Hali ya miundombinu ya barabara katika kata ya Pugu imeendelea kuwa mbaya kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha baadhi ya barabara muhimu kutopitika kwa magari na kusababisha changamoto kubwa kwa wananchi wanaoishi maeneo hayo. Tujiunge na Hamisi Suleiman.
Baadhi ya wananchi wanaotumia barabara hizo wamesema hali katika mtaa wa Bangulo, Pugu Stesheni pamoja na mtaa Muhogo Mchungu inakuwa mbaya zaidi, hasa mvua zinaponyesha, ambapo hukatisha mawasiliano katika maeneo hayo.
Hili bonde linatutesa sana, sio tuko mabondeni, maji ya kijani, shida kupita, na wananchi tuko kwa maeneo ya huku wote tunapata tabu sana. Kama natengenezwa daraja basi fuata na mikondo ya mifereji kati ya pembeni pembeni manyumba walipokuwepo watu.
Wakati miundo mbinu ni mibovu, tunaona kama watendaji ni wabovu. Hapana, ni hatuna barabara Bangulo zinazojitosheleza kwamba viongozi wanaweza kukimbilia tatizo linapotokea. Kwa tunakuwa kama tuko kisiwani Bangulo.
Asilimia kubwa eneo hili lina hiki mto kina changamoto ya kutokupitika hasa kipindi cha mvua, na kama unavyoona barabara zilizoharibika. Yaani mvua zikiwa kubwa sana hapa ipiti pikipiki na hata mpita kwa mguu anapita kwa shida.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Masaburi, ambaye alitembelea maeneo hayo kuangalia changamoto mbalimbali zikiwemo uharibifu uliosababishwa na mvua, amemtaka wakala wa barabara TARURA wilaya Ilala kuchukua hatua za dharura katika kukabiliana na hali hiyo.
Wananchi wanapata shida. Angalia pale, yaani ni kama hamna maisha. Hii njia ukiangalia unasema kama watu hamna wanaoishi, lakini kuna watu wanaishi pale. Kwa hiyo wafanye kwa haraka ili kunusuru maisha ya watu na watu waende kuishi vizuri, wafurahie maisha hapa duniani, wafurahie serikali ya Mama Samia ambaye kila siku mama yetu anawapenda Watanzania, anatafuta fedha nyingi. Kwa hiyo sasa anavyotafuta fedha nyingi, basi na sisi wasaidizi wake na wataalamu wafanye kazi usiku na mchana ili kutatua matatizo ya wananchi.
Kwa vipaumbele vya kuainisha katika bajeti hii tunayoiandaa 24/25, na hii barabara tumeichukua ili tuweze tukaifanyia matengenezo, huku tukiwa tunasubiria huu mradi mkubwa wa kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami, ambapo tunafahamu hata hapa tunahitaji madaraja makubwa. Kwa hiyo tunatambua kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, itaweza kuelekeza fedha ili tuweze tukawahudumia wananchi na kufungua njia.
Aidha, mbunge huyo pamoja na ujumbe wake walitembelea hospitali ya Bangulo ambayo pia inakabiliwa na changamoto ya barabara, pamoja na kutembelea na kutoa zawadi kwa kina mama waliojifungua, pamoja na kuangalia upatikanaji wa huduma za afya katika kituo cha afya cha Pugu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, mwisho wa habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tuna